Well, taarifa za chini chini zilizotufikia ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kutambulishwa rasmi katika klabu ya Azam, sawa eh? Sasa licha ya Azam kufanya kikao cha siri, lakini kuna clips ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba jana kilifanyika kikao kizito cha pande zote mbili. Hapa nazungumzia Azam pamoja na klabu ya Yanga, sawa eh? Sasa hatua hiyo imekuja baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuomba Yanga imalize mgogoro na kiungo huyo ili mambo mengine yaendelee. Sasa Fei aliingia kwenye mgogoro huo baada ya kuvunja mkataba bila kuzingatia kanuni hadi kesi ikapelekwa kwenye shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF, lakini bado Yanga ikawa ikishinda katika kila kesi ambayo walikuwa wakipelekana kusuluhisha TFF. So hizo ni taarifa ambazo za chini chini of course zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba sasa hivi rasmi kabisa Yanga wameshatemana na Feisal Salum Fei Toto, na Fei Toto sasa hivi amesajiliwa katika klabu ya Azam. So anytime tunaweza tukapata kupewa taarifa hiyo, lakini hizo ni za chini chini. Sasa watu wengi wanakuwa wakijiuliza vipi kuhusiana na ile michango ya CAS kule. Tunafahamu mara ya mwisho Feisal Salum alikuwa akiomba achangiwe mradi aweze kupeleka shauri lake kule CAS, mradi waweze kutoa suluhu la kesi yake. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Sport.